Bismillahi rahmani rahim. Aljumlatu rabia, jumla ya nne, fi wakti zaka, inazungumzia wakati wa kutoa zaka. Wa amma waktu zaka, ama wakati wa kutoa zaka, fa inna jumhura alfuqahai yashtarikuna fi wujubi zakati fi aldhahabi walfidda walmashia alhaul. Jamhuri ya wanasheria wameweka sharti ili zaka iwajibike katika dhahabu na fedha, pia wanyama wafikie umri wa mwaka mmoja, kwa maana kwamba tokea umiliki ufike muda wa mwaka mmoja, hapo ndipo wajibu wa zaka kwako unatokea kwenye viwango tulivyovitaja. Na hayo lithubuti dhalika anil khulafai al-arba'a, kwa vile hayo yamethibiti kwamba khalifa wane, lakini pia walintisharihi fi sahaba, na kwa sababu ya kuwa matumizi hayo yameenea na kusambaa kwa masahaba radhiyallahu anhum, walintishari al-amali bih, na kwamba hivyo ndivyo ilivyoenea utendaji wake, waliitiqadihim, na kwa sababu ya kuamini kwao wanawazuoni, anna mithla hadha lintishari min ghairi khilaf, kuenea kama huku ambako hakukuambatana na khilafu yoyote, la yajuzu an yakuna illa an tawqif, haiwezekani kuja isipokuwa kuna tauqifi. Tunaposema tauqifi, kwamba kuna habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad ruwiya marfu'an min hadith Ibn Umar عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال la zakata fi malin, hakuna zaka katika mali yoyote ile, hata yahula alayhi alhaulu, mpaka ipindukiwe na mwaka. Wa hadha mujma'un alayhi inda fuqaha al-ansar, na hili halina khilaf. Walaysa fihi fi sadr al-awwal khilaf, wala hapo mwanzo kwa masahaba tabiina pia kwa hili hakuna khilaf. Illa ma ruwiya an Ibn Abbas, isipokuwa ile habari iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Muawiya. Wa sababu al-ikhtilaf annahu lam yarid fi dhalika hadithun thabit, haikuja katika kutaja huo mwaka hadithi iliyothibiti. Wakhtalafu min hadha albabi, pia katika mlango huu wakakhilafiana fil maadin, katika madini, yani mali dhahabu na fedha zilizo katika nani mgodi wake. Je, hii mali iliyo katika mgodi ikipatikana itolewe zaka au hapana?
اختلفوا من هذا الباب في مسائل ثمانية مشهورة.
Wakhtalafu min hadha albabi fi masaila thamaniyati mashhura, yani masala manane yaliyokuwa mashuhuri wamekhilafiana katika mlango huu. Ihdaha hal yushtaratu alhawlu fi almaadini idha qulna inna alwajiba fihi rubu'u alushri, kama tunasema kilichowajibu katika mali dhahabu na fedha iliyo katika mgodi wake ikipatikana inatolewa rubu'ul ushri, je, nayo ifike mwaka au hapana? Itakuja kuelezwa huko. Athania, masala ya pili, fi itibari hauli ribhil mal, je, faida itokanayo na mali inazingatiwa faida au mtaji? Thalitha, tatu, haulu lfawaidi lwarida, mwaka wa faida inayopatikana ala malin, kwenye mali unayoiendeleza ikatokea faida, tajibu fihi zaka, Itawajibika zaka kwenye faida au iko kule kwenye msingi tu? Arabia fi itibari hauli daini idha qulna, kuzingatia mwaka wa deni. Kama tutasema inna fiha zaka, kuwa hata katika inna fihi zaka, hata katika deni kuna zaka. Almasalatu alkhamisa fi itibari hauli alurud, namna ya kutambua na kuzingatia mwaka wa bidhaa. Idha qulna inna fiha zaka, kama tukisema bidhaa za mali kwa mali zinawajibika zaka. Asadisa fi hauli faidati almashia, faida itokanayo na wanyama, je, nayo itolewe zaka? Asabia fi hauli nasli lghanam, mwaka wa kizazi cha wanyama. Idha qulna, kama tunasema innaha tudammu ila lummahat, wataunganishwa na mamama zao, imma ala ra'yi man yashtarit, na hayo imma kuendana na rai ya yule anayeweka kuwa ni sharti, an takuna al-ummahatu nisaba, watoto tutawaunganisha na mama zao pale wanapokuwa hawa mama zao wamefikia kiwango. Wa huwa Shafi'i wa Abu Hanifa. Wa imma ala madhhabi man la yashtaritu dhalika, au tukiendana na madhhabi asiyeweka sharti hilo, wa huwa madhhab Malik. Wathamina, na masala ya nane ya mwisho, fi jawazi ikhraji zakati qabla alhawl. Je, tukiwa tumeshasema mwaka na tukaujua unaanzia lini mpaka lini, kama tutatoa kabla ya huo mwaka haujafika inakubalika au mpaka ufike mwaka? Ama almasalatu alula, ama masala ya kwanza, wa hiya almaadinu, nayo ni madini, yani mali iliyo katika migodi yake. Wa inna Shafi'ia raa fihi alhaula maa nisab, Shafii katika mgodi ameangalia upatikane mwaka, lakini pia ifikie kiwango. Wa ama Maliku, ama Maliki faraa fihi nisaba duna alhauli, alichoangalia yeye ni kiwango tu, hata kama mwaka hakijafikia wajibu utapatikana. Wa sababu ikhtilafihim taraddudu shabahihi, ni kule kubabaika kwa mfanano wa dhahabu na fedha baina ma tukhrijuhu al-ardu mimma tajibu fihi zaka wa baina at-tibri wal-fidda al-muqtanaini. Anasema kwamba kile ambacho kinachozalishwa na ardhi katika vile vinavyowajibika zaka, kwamba kama ni mpunga, kama sijui mahindi, sijui kama ni mtama, sijui unapovuna unasubiri mpaka mwaka? Jibu hapana. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Basi na hii nayo hiyo atu haqqahu yawma hasadihi, pale tunaposhimbua basi ndio yawma hasadihi. Kwa hiyo tusisubiri mwaka. Hayo maelezo ya Maliki. Kwa hiyo anasema taraddudu shabahihi baina ma tukhrijuhu al-ardu, ule mbabaiko wa kufanana kwa dhahabu na fedha katika vile vinavyotolewa na ardhi, mimma tajibu fihi zaka, katika vile vitu yawajibika ndani ya vitu hivyo kutolewa zaka, vinafanana. Wa baina tibri na tibri. Tibri ni ile dhahabu au fedha kabla haijayeyushwa kuwekwa katika muundo fulani, hiyo inaitwa atibri. Walfidda, na fedha almuqtanayaini, zilizowekwa tu ndani, si zile zilizochimbwa kwenye madini yake. Faman shabahahu bima tukhrijuhu al-ardh, aliyefananisha dhahabu na fedha sawa na mtama sawa na mpunga, lam ya'tabir al-hawla fihi, anasema kama ilivyokuwa hatusubiri mwaka kwenye mpunga, na hapa kwenye madini hatusubiri mwaka. Waman shabahu bitibri walfidda almuqtanayaini, Na yule anayefananisha hapana, yeye inafanana na ile dhahabu kabla haijachujwa na kuwekwa katika sura fulani na zinazowekwa ndani. Huyo anayeangalia kwa upande huo au jabal haul, yeye anasubiri mpaka mwaka ukamilike. Watashbihu bitibri wal fidda abyan, ni kufananisha na tibri na fedha kuko wazi zaidi. Kwa hiyo kana kwamba anataka apendelee huko, anaacha kauli ya shekhe wake. Wallahu a'lam. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili, wa amma i'tibaru hauli ilmal, ama kuzingatia mwaka wa faida ya mali, fa innahum ikhtalafu fihi ala thalathati aqwal, basi wana wazuoni katika hilo wamekhilafiana kwa kauli tatu. Faraa Shafi'i anna haulahu yu'tabaru min yaumi sufi, Shafii alivyoona kwamba mwaka wa faida unaanzia tokea pale ilipopatikana, sawaun kana al-aslu nisaba, ni sawa msingi wake ulifikia kiwango au lam yakun, au haukufikia. Wa huwa marwiyu an Umar ibn Abd al-Aziz annahu kataba, aliandika alla yu'arrida liarbahi tijara hatta yahula alaiha alhaul, kwa maana kwamba zisiguswe faida za biashara mpaka zifikie mwaka. Waqala Maliku haulu ribhi huwa haulu lasli, Maliki anasema mwaka wa faida tulioipata ni ule wa mwaka wa hii nani mradi wenyewe huu msingi huu tuliopata lini, basi hiyo faida tutairejesha kwenye siku tuliopata msingi. Ai idha kamula lilusuli haulun, ikiwa msingi umekamilika mwaka, zakka ribha maa, basi na ile faida iliyopatikana kwenye msingi huo itatolewa zaka pamoja na zaka ya msingi. Sawaun kana al-aslu nisaban au aqal, ni sawa huo msingi ulifikia kiwango au chini ya kiwango. Min nisabi idha balagha al-asla ma'a ribhihi nisaban, pale tunapokuja kufanya mahesabu ya pamoja, msingi na faida zimetengeneza kiwango, tutatoa zaka. Qala Abu Ubaid, Abu Ubaid amesema walam yutabi'uhu alayhi ahadun, hakuna hata mmoja aliyemfuatia bwana huyu katika kusema alivyosema yeye, min alfuqaha illa sahabu, isipokuwa wanafunzi wake ndio walivyosema kama alivyosema shekhe wao. Wafarraqa qaumun, lakini kuna watu wengine wao wametenganisha na kutofautisha baina an yakuna rasu lmali alhail alayhi alhaulu nisaban au la yakunu, kati ya kusema huo msingi ulioanzishwa na biashara hiyo ulianzishwa ukiwa tayari umefikia kiwango au ulikuwa bado haujafika kiwango. Faqalu, wakasema in kana nisaban, kama msingi umefikia kiwango, zakka ribha maa rasi mali, basi faida pamoja na msingi wake vitalipiwa zaka. Wa lam yakun nisaba, lakini kama haikufikia kiwango, lam yuzaki, hatoi zaka. Wa mimman qala bihadha alqawli, na miongoni mwa walioisema kauli hii ni al-Auza'i wa Abu Thawr wa Abu Hanifa. Wa sababu ikhtilafihim, na sababu ya kukhilafiana kwao, taraddudu ribhi baina an yakuna hukmuhu hukma almali almustafadi au hukma alasli. Hii faida iliyopatikana ina hukumu ya ule msingi au ina hukumu ya fedha yake. Faman shabahu bilmali almustafadi ibtidaan, kama yule ambaye aliyeifananisha faida Sawa sawa na ule msingi aliyoupata mwanzo. Qala yustaqbalu bihi alhawl, akasema basi mwaka wake ni mwaka wa msingi. Waman shabahu bil asli wa huwa rasu lmali qala hukmuhu hukmu rasi lmali illa anna faman shabahahu bilmali almustafadi ibtidaan, yule anayefananisha ile faida kuwa ni mali inayopatikana sasa hivi bila kuangalia ule msingi kule, qala yustaqbalu bihi alhawl, anasema hii faida peke yake ipate mwaka. Waman shabahu bil asl, aliyefananisha na msingi, wa huwa na neno asli hapo rasul mali, msingi. Qala, anasema hukmuhu hukmu rasil mali, hukumu yake ni hukumu ya msingi. Pale tunapotoa zaka ya msingi na hiyo itatolewa. Illa anna min shuruti hadha tashbih, isipokuwa miongoni mwa masharti ya mfananisho huu, an yakuna rasul mali qad wajabat fihi zaka, iwe ule msingi wenyewe tayari lishawajibika katika msingi huo zaka. Wadhalika la yakunu, na haitawajibika zaka katika msingi illa idha kana nisaba, isipokuwa pale inapokuwa msingi umeanzishwa hali ya kuwa imefikia kiwango. Walidhalika yadhufu qiyasu ribhi ala al-asli, kwa maelezo hayo kigezo cha faida kuigeza na msingi inakuwa ni dhaifu fi madhhabi Malik. Wayushbihu an yakuna alladhi i'tamadahu, awezekana ikawa alichokitegemea bwana huyu Malik yani ya radhiyallahu anhu fi dhalika huwa tashbihu ribhi almali binasli lghanam, yeye amefananisha faida sawa sawa na kizazi cha wanyama. Kizazi cha wanyama zaka yao inapofikia haiangaliwi na wazee wao wala yani, inaangaliwa kwa wazee wao, haianzishi kwao. Mtu unapokuwa mathalan na mbuzi 40 alafu sijui hapa katikati ya mwaka mpaka kufika mwaka 230 mathalan, basi tunasema kwamba tutatoa zaka kwa wale wazazi na watoto wote. Hatutaweka mwaka kwa watoto tu. Mwaka wa watoto unaunganishwa na mwaka wa wazazi. Hii kwenye upande wa wanyama. Kwa hiyo anasema basi na fedha nazo tufanye hivyo. Mambo ya biashara, ile faida ndio mtoto. Ikiwa kule mtoto tumempeleka pamoja na mama yake, basi na huyu mtoto huyu aende pamoja na mama yake ambayo ni msingi. Kwa hiyo tunapotoa zaka ya msingi, nayo ndio zaka yake hapo hapo. Kwa hiyo anasema wayushbihu an yakuna alladhi i'tamadahu Maliku radiyallahu anhu fi dhalika huwa tashbihu ribhi almali, ni kuifananisha faida ya mali binasri alghanami, na kizazi cha mbuzi. Lakini nasra alghanami mukhtalafun aidan fihi, lakini pia hicho kizazi cha hao akina mbuzi kina khilafu, na midhali kuna khilafu huwezi ukaichukua kama kigezo. Kigezo chukua kile kisicho cha khilafu. Waqad ruya an Maliki mithlu qawli aljumhuri, Maliki naye wakati mwingine kapokewa kauli kama hiyo hiyo walioisema jamhuri. Ama almas'alatu hiyo kama nguo suruali kidogo
Shekhe, mimi kidogo nimetatizika
wapi hapo?
juu ya haya masala ya mamali. Kwa nilivyoelewa hapa, kama sijaelewa hapa au kule katika